Sisi sote tumeumbwa kwa unabii na tutaondoka kwa unabii na tunaishi kwa unabii. Narudia tena, ulimwengu wote umeumbwa kwa unabii na kwa imani, na tunaishi kwa imani na kwa unabii. Tutaondoka kwa imani na kwa unabii. Wakati ule wa Kristo, watu wale waliokuwa na Yesu waliishi kwa imani kubwa, na hata waliona mambo makubwa ya imani yakifanyika chini ya mkono wa Kristo. Na baada ya Yesu kuondoka, Yesu alitoa unabii kwa Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 15. Naomba nisomee. Haya ni maneno yake Kristo na ni neno la Mungu lililokuwa ndani ya Kristo. Maana alisema, Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Sineni lolote lile pasipo kupewa na Baba. Tusikie alilopewa na Baba kulinena.
Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Sawa.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu. Nataka kuangalia neno pale, mnamwamini Mungu. Kama mnamwamini Mungu, inua mkono juu. Yes. Neno hili mnamwamini Mungu ni neno ambalo linabeba maisha yetu yote. Hata unayemuona kwamba hajahudhuria ibada, anavuta bangi, analewa, anatukana, anaua, lakini anaamini Mungu yupo. Na hii ni jambo la kawaida kwamba Mungu anachotaka au Kristo anachotaka kutoka kwetu ni kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Kumwamini tu Mungu. Hataki kitu kingine, anataka umwamini Mungu. Mungu yupo aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu yupo anayekupa pumzi ya uhai. Mungu yupo, Mungu ambaye alikuwepo, yupo, atakuwepo. Anasema Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mioyoni mwenu. Takuangalie, shida inaanza kwenye mioyo. Ndio maana anasema msifadhaike mioyoni mwenu, sio kwenye akili, kwenye mioyo ndiko ambako kunakaa mafanikio, ushindi, nguvu, uweza, imani. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Aha.
niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Taku challenge kidogo. Wangapi wanamwamini Yesu? Wanamwamini Yesu? Okay. Unamwamini Yesu? Niamini na mimi Nabii Yusufu. Kwa sababu Yesu haonekani. Na Yesu wakati anawaambia hawa wanafunzi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mungu alikuwa haonekani. Akaambia mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na mimi nasema unamwamini Yesu, niamini na mimi. Kama unamwamini Yesu, waaminini watumishi wa Mungu. Sio mimi tu, yeye ambaye ni mtumishi wa Mungu. Hata kama yupo kwenye hali ya namna gani, hata kama na mtu mmoja anabudisha mtu mmoja, hata yule ambaye anakaa barabarani, madam analitaja jina la Yesu, unapita pale, una chochote weka pale kwenye sahani.
Usiangalie anatokea wapi, ni nani. Ikiwa anataja habari za Yesu, usipite kama watu wengine wanavyopita. Maana kumjua Mungu kwamba yupoje, yuko wapi ni ngumu sana. Lakini wewe kwa kuwa tayari unasikia Biblia, yeyote anayeweza kumkiri Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kuna kitu ndani yake. Kuna kitu ndani yake. Na watu wengi hapa najua wamefanya makosa mengi sana. Wakikutana na watumishi wa Mungu wanahubiri humo njiani, Kariakoo wapi, hawezi kuweka hata 200 pale, hata 500 hawezi kutoa. Alafu anataka kukutana na Mungu. Mungu anakuwepo wapi? Hapa tukiachana, Mungu anaweza kukutana na wewe popote pale. Unachohitaji unapopita eneo kama hilo, msemeshe roho wako, roho yako, sio roho wa Mungu, roho yako kwanza. Anasema ufanikiwe kama roho yako ufanikiwe kama roho yako Sasa roho yako ndiyo inaweza kukwambia usiogope, toa, kwa sababu hutoe kwa mwanadamu, unatoa kwa Mungu. Chomoa ile buku, chomoa ile 500, chomoa ile 5,000, weka pale, ondoka. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu aliona ndani yao wana hofu, pamoja na kwamba wako pamoja naye. Halo.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa babangu, hasemi nyumbani kwa Mungu, yeye anasema nyumbani kwa babangu kuna makao mengi.
mna makao mengi,
Aha.
kama sivyo ningaliwaambia,
Kama sivyo ningaliwaambia,
maana nakwenda kuwaandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda
na kuwaandalia mahali,
na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
takuja tena niwakaribishe kwangu. Sio niwakaribishe kwa Baba, niwakaribishe kwangu.
ili nilipo mimi
Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
nanyi muwepo.
Umesikia? Umesikia? Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Aha.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia,
Tomaso akamwambia, Bwana,
Bwana, sisi hatujui uendako,
hatujui unakoenda,
nasi twaijuaje njia?
twaijueje hiyo barabara?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Tomaso,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba. Hasemi mtu haendi kwa Baba. Anasema mtu haji, maanake Baba yuko pale pale. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Aha. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
tena mmemuona. Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia, Bwana,
Bwana, utuonyeshe Baba,
tuoneshe huyo Baba Bwana wewe, maana unaongea kwa mafumbo mengi, tuoneshe Baba.
yatutosha. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi
mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote,
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue kuwa mimi ni Baba. Hata unahitaji baba mwingine? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Unamtaka baba tena mwingine yupi? Aliyeniona mimi amemwona nani?
Namtaka Yesu wa Galilaya, yuko kwa Yusufu. Unamtaka Yesu wa wapi? Yuko wapi? Yupo kwa huyo jirani. Mtingishe jirani, mwambie Yesu yuko ndani yako. Mimi namtaka aliye ndani yako. Utajueje Yesu yuko ndani ya mtu? Matendo, matendo, upendo ndani yake. Utajua huyu Yesu anaishi ndani yake. Huruma, namna anavyoogopa kutenda maovu, hatukani, Yesu yumo ndani yake. Sasa ukikuta yule anayekuletea ngoma, anakuletea na ngoma na nyimbo, ujue shetani yumo ndani yake tayari. Lakini Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona nani? Baba. Twende.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Sawa.
Basi wewe wasemaje,
Wewe wasemaje?
utuonyeshe Baba?
Tuoneshe Baba.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Hausadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi
Hayo maneno niwaambiayo mimi
siyasemi kwa shauri langu,
siyasemi kwa shauri langu kama mwanadamu,
lakini Baba akaaye ndani yangu
lakini Baba akae ndani yangu, yaani Roho wa Mungu akae ndani yangu, yaani neno la Mungu likaalo ndani yangu. Aha.
huzifanya kazi zake.
Huzifanya kazi zake aliye ndani yangu.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, yaani roho yake Kristo ilikuwa ndani ya Roho wa Mungu na Roho wa Mungu ndani ya Roho ya Kristo. Huwezi kutenganisha Yesu na Mungu. Huwezi kutenganisha mwana na Baba. Huwezi, na huwezi kukakalisha viti vitatu kwamba watatokea wakae viti vingapi? Vitatu. Haiwezekani. Hello. Hello. Aha.
na Baba yu ndani yangu.
Baba yu ndani yangu.
La, hamsadiki hivyo.
La, hamwamini hivyo?
Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Basi kazi zenyewe ziaminini. Aha.
Amini, amini nawaambieni,
Amini amini nawaambia,
yeye aniaminie mimi,
yeye aniaminie mimi,
kazi nizifanyazo mimi,
kazi nizifanyazo mimi
yeye naye atazifanya.
yeye naye atazifanya,
Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya,
na kubwa kuliko hizi atazifanya. Aha.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kwa kuwa mimi naenda tena kwa Baba, yaani naenda mbinguni ambako ninyi mnaamini Baba yuko wapi? Basi mimi naenda kwa Baba, yaani naenda katika Roho, maana Baba ni Roho. Sasa hamuoni, napotea, naenda kwa Baba. Aha.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Mkiomba, andika hiyo, andika hiyo, mkiomba, andika nikiomba lolote kwa Baba, nikiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, hilo lazima nitendewe. Shida tunachanganya, tunataja majina mengi sana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na Jehova na nini na nini na nini. Kwa wakati huu mmoja, wakati yeye anasema lolote muombalo kwa jina langu, jina gani? La Yesu Kristo, hilo nitatenda. Sio Baba atatenda, nitatenda. Tendaji hapo ni Yesu, kwa sababu Baba yu ndani ya Yesu na Yesu yu ndani ya Baba.
Mimi ninapomkubali Yesu kuwa ndani yangu, tayari na Baba ameingia ndani yangu, Mwana ndani yangu, Roho wa Baba na Mwana ndani yangu, niko full. Aha.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, lazima uombe kwa jina lake Yesu Kristo.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu
nitalifanya.
nitalifanya, nitalifanya. Nani anayefanya? Nani anayefanya? Mwombaji ni nani? Anayeomba ni nani? Mimi na wewe. Mtendaji, kwa jina la Yesu mzima. Yesu anatenda pale, anaweka uzima pale. Aha.
Mkinipenda
Mkinipenda, mwambie jirani, ukimpenda Yesu. Mwambie tena, ukimpenda Yesu. Aha.
mtazishika amri zangu.
Mtazishika amri zangu. Hapo ndo pana mtihani. Tingishe jirani. Hapo unaona mtihani unapoanza. Ninampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Acha uzinzi. Subiri kwanza. Acha mume wa mtu. We. Kodi ya nyumba. Acha ile we. Ukinipenda utazishika amri zangu. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na roho yako na nafsi yako na jirani yako kama nafsi, yani tupendane. Usimwangushe jirani yako kwa kumpeleka kwenye uzinzi au ulevi au mpende kama ambavyo unatamani uwe. You like to be smart, penda na mwenzako awe smart. Mwenzako amevaa kimimi kimekaa, unamwambia umependeza. Wewe huna upendo. Mwambie hapana, rafiki yangu, hii haijakaa sawa, hata kama atakataa. Hebu twende. Nenda kwenye frame moja kali, gauni kali, bei inakufaa. Akipiga kila mmoja anasema umependeza. Mchungaji mmoja amehubiri sana, akasema sasa ninyi mnaokuja ibadani mnaweka Biblia ndio inaziba hapa, mna maana gani kuja na nguo fupi alafu Biblia ndio izibe nini? Izibe mapaja. Sasa izalilishe Biblia. Biblia sio gauni wala sio sketi. Biblia ni kusoma. Sasa baada ya kusoma ninyi mnaweka wapi? Ni mapaja. Sasa no. Oh, no, haiwezekani. Sasa huyu mchungaji anawapenda hawa wasikose mbingu. Wanaweza wakaingia ibadani lakini wakakosa nini? Mbingu, usipowaambia kwa neno la upendo. Neno la nini? La upendo. Sasa Yesu anawaambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Mbele anasemeje? Kuna ahadi pale, anayempenda Yesu.
Nami nitamwomba Baba,
Nami wale wanaonipenda nitamwomba Baba.
naye atawapa msaidizi mwingine,
Awape msaidizi wa kuwasaidia hao wanaonipenda. Sasa watu wengi wamekosa msaidizi kwenye maisha yao, hata akiwa usingizini hakuna wa kuwasaidia kupambana na vita iliyopo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Wanamchinja mpaka shingo, wanaota wanamchinja na damu inatoka. Anashtuka, kumbe ninaota, hamna shida. Lakini kumbe roho, yule roho ambaye ni msaada, angekaa ndani yako, Angepigana hiyo vita ambayo wewe huiwezi, kwa sababu ni usingizini. Lakini amri za Mungu hatuna